Leo hii tunaenda kushuhudia burudani ya soka. Tunafahamu zinakutana timu ambazo zinaunda top 4 ya ligi kuu. Binafsi, matokeo ya namna gani ambayo unayatazamia kwa Young Africans leo hii?
Mimi kwa mechi ya Yanga na Singida sina pressure kabisa kwa sababu kikosi nilichonacho mimi ni kikosi kipana. Na mimi si focus ligi kama za hapa Tanzania. Mimi na focus ligi za mbele. Nikiangalia huyu Mwarabu, unajua kipindi kile Waarabu walikuwa wanashinda kwa sababu kwa figisu, kwa mabaruti, kwa manini, lakini tunashukuru Mungu FIFA au CAF wameingilia hilo swala na wameweka vizuri, na ndio maana sasa hivi ukishinda ushinde mpira ucheze uwanjani. Tumewaonyesha sisi Marumo, tumewapiga nje ndani. Hata huyu Mwarabu uhakika tunao, tunampasua hapa na kule tunaenda kumpasua kule kule kwake. Kwa hiyo hii mechi ya Singida wala mimi siwazii kabisa, kwa sababu hapa nakuja kukamilisha ratiba.
Sasa kusema hivyo hamuiwazii, ndio mnaweza mkapoteza?
Siwezi kupoteza kwa sababu Singida mara nyingi mimi nampasua nje ndani, nampasua hapa, nampasua hapa, kwa sababu yule ni mtoto wangu. Na mimi hapa nimejia mwali, nimekuja ukweni, kwa hiyo mimi nakuja kula ubwabwa, nimekuja na mchele na mafuta wanayo. Kwa hiyo wanakuja kupika, sisi tunakula ubwabwa, tunachukua mwali wetu tunaenda zetu. Tunaenda huko kwenda kuwamaliza Waarabu. Mke mkubwa huyu ni mke mdogo. Kwa hiyo mke mkubwa tunamsubiria tarehe 28. Akija mke mkubwa tarehe 28, sisi tunafunga naye ndoa hapa. Yaani tukishafunga naye ndoa hapa, tunaenda kumalizia kule kwao, kwa sababu katuomba kule kwao kuna wageni ambao hawawezi kufika hapa Tanzania. Kwa hiyo lazima tukafanyiwe sherehe. Harusi tunamalizia hapa hapa Tanzania, kule tunaenda kumaliza kwa ajili tu wageni wale nyama, mapochopocho, shughuli inaisha. Na sisi tunaomba wana Singida, tunapomaliza hii mechi tujiandae waje huko tarehe 28 tunapomaliza kufunga ndoa na huyo Mwarabu. Siku ya tarehe 4 tunaomba Mheshimiwa Rais kazi sisiwepo ili tuweze kwenda kama alivyojitolea ndege kwenda kwa ajili ya kupeleka wachezaji. Kwa hiyo tunaomba hata sisi sasa siku hiyo Dar es Salaam kazi sisiwepo, watumishi wote wasiende kazini, tuende tukapokee kombe letu tarehe 4 pale airport. Uhakika kabisa, tunza hiyo, utakuja kuniambia.
Wananchi bwana, acha wamalizie hapo kwa sasa. Tutakutana tena baadaye tuweze kuzungumza, tuone matokeo yamekuwa upande wao ama upande upi, wanaenda fainali ama wanakomea hapa. Naitwa Nixon Bone, asante sana.